Fa in hajja bimalin fihi shubhatu, ikiwa mathalan mtu ataamua kwenda kuhiji na mali ambayo ndani yake ina shubha. Shubha maana yake ile mali haieleweki ni ya halali au ni ya haramu, au bimalin maghsubin, au anakwenda kuhiji kwa kupitia mali ya kumpora mtu, kumnyang'anya mtu. Swaha hajuhu fi dhahiri lhukmi, ile hija yake kwa nje na kwa udhahiri hukumu yake unaona kwamba inakubalika, yani ile hija yake inaonekana ipo sawa. Lakinahu asin, lakini huyo mtu ametenda dhambi. Walaisa hajan mabrura, na hiyo siyo hija anayoitaka Allah ambayo imesalimika na kila uchafu. Wa hadha madhhabu Shafi'i wa Maliki, haya ni madhehebu ya Imami Shafi'i na Imamu Malik wa Abi Hanifa, na upande wa Abi Hanifa rahimahumullah, wa jamahiri lulamai min as-salaf wal khalf, na vile vile ni madhehebu ya watu wema waliotutangulia masahaba na hawa ambao tupo nao sasa, ya kwamba hija yake itakuwa kwa dhahiri yaonekana imekubalika, lakini ndani yake kuna dhambi, ndani yake ni hija ambayo kwamba haipo salama amama Allah. Waqala Ahmad ibn Hanbal, amesema Ahmad mtoto wa Hanbal, la yujzihi lhajju bimalin harami, haiwezi kusihi na kukubalika hija ambayo kwamba ndani yake itakuwa ina mali ya haramu. Huyu ni Imamu Ahmad anasema hija ya mtu ambaye amedhulumu pesa yake ikamwezesha kwenda kuhiji, au mathalan sio kudhulumu, lakini fedha hizi zimepatikana kwa biashara ambayo ni haramu, madawa ya kulevya anauza, au anauza miadarati tofauti tofauti, au biashara ambayo sio salama, sio biashara ya kheri, akaamua kuchukua zile fedha akaamua kwenda kuhiji. Hija hii amama Allahi haiwezi kukubalika. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine, yasihu maa alhurmati, ya kwamba itaswihi pamoja na uharamu upo ndani. Nenda kwenye kitabu Almajmuu Linawawi, kitabu nambari 7 ukurasa ni wa 62. Wa fil mawsuati alfiqhiyya, nenda kitabu nambari